Risk management sio kuweka stop loss tu peke yake. Unaweza ukaweka stop loss lakini still bado ukawa hujui risk management, kwa sababu kuna mwanafunzi wangu mmoja ambaye yupo kwenye group la Signal, nilituma signal ya Euro USD siku kama 2 3 hivi zilizopita. Yule jamaa akanitumia screenshot. Bahati nzuri ile trade ilienda upande wetu. Sawa, ameweka stop loss, lakini ukiangalia pale alipoingilia ametia lot size ya 0.05, 0.03, 0.02, 0.01 nyingi amezishona na zote ameziwekea stop loss. Nikamuuliza, kwenye hiyo trade yako umerisk asilimia ngapi? Hajui, unaona, lakini nakwambia oh, risk management, risk management. Sasa risk management mzee, umezishona position kama hivyo, wakati ukipoteza zikienda kuhit stop loss unajikuta umepoteza asilimia 80, 50, 60 au 40 ya account balance yako, alafu wewe unasema ni risk management. Kuweka stop loss sio risk management. Unaona, risk management inakuja kwenye in terms of percentage kwamba how much you are going to risk according to your capital. Unaona, how much percentage ndio kitu ambacho kinafanyaje kinatakiwa. Sasa wengi hawakijui hicho kitu. Mtu anaingia na mentality kwamba lazima nipate hela na hii trade nina high probability trade, na afu na wengine pia wana akili kwamba ni high probability trade, kwa hiyo anafanyaje? Anajilipua, trade haija move kidogo, ameongeza ameongeza ameongeza, japokuwa anaziwekea stop loss. Kwa hiyo mwisho wa siku ile trade ikimkataa inaenda kuhit stop loss, inaondoka na pesa nyingi sana, na ikishaondoka na pesa nyingi sana tayari anakuwa ameshachanganyikiwa na anakuwa amepagawa, haelewi afanyeje, afanye kitu gani.